Tutekeleze ajenda ya 2040 kwa Afrika inayolinda haki za watoto. Ipo haja ya kuhakikisha kwamba haki za watoto zinalindwa na kuzingatiwa na jamii nzima, na hakuna mtoto anayeachwa nyuma, na kuongeza nguvu ili kuwafikia watoto. Mkakati mkubwa ni maendeleo ya pamoja kwa watoto kwa kuwashirikisha kuandaa mipango na sera za kutekeleza agenda 2040. Wazazi watambue kwamba familia ndiyo kiungo kwanza cha kuweka msingi wa maendeleo ya watoto. Watoto katika jiji la Arusha na nchini kwa ujumla wamekuwa wakipitia magumu, ikiwemo vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, utekelezwaji, vipigo, utumikishwaji wa kazi ngumu, mimba na ndoa za utotoni ambavyo vinakatisha ndoto kimakuzi na maendeleo. Vitendo hivi hufanywa na ndugu zetu, jamaa zetu na nyie wenyewe wazazi, na hii huchangia maendeleo ya watoto kuwa hasi. Hatuwezi kushindanishwa na watoto wanaolelewa katika mataifa yaliyoendelea, mathalani Uchina na kwingineko. Mnaweza kubadili hili kwa kuongeza umakini katika malezi ya sisi watoto. Maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yawakumbushe viongozi, wananchi na vyombo vya habari kuwa maendeleo ya taifa lolote lile hayawezi kupiga hatua mbele bila kuzingatia kuwapa watoto mahitaji yao.
Ndugu wananchi, utoaji wa haki za watoto nchini umeathiriwa na mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na matunzo na upatikanaji wa mavazi, malezi, malazi, lishe bora, elimu, tiba na mengineyo yanayohusu watoto. Kwa upande mwingine, ukiukaji wa haki za watoto unatokana na jamii kutoelewa na kuangalia zaidi matakwa yao kama wazazi na walezi. Jamii inapaswa kuzuia unyanyasaji na ukatili dhidi ya watoto, kuhakikisha watoto wanapata elimu, kuwaendeleza kimaadili, kuwasikiliza watoto na kuwashirikisha kutoa maamuzi katika mambo yanayowahusu. Pia halmashauri ya jiji kwa kushirikiana na wadau inaendelea kulinda haki na mahitaji ya watoto wenye mahitaji maalum kama vile kuwapatia viti mwendo 71 na kadi ya bima ya afya kwa watoto 440. Serikali inapambana na mila potofu zinazokwamisha maendeleo ya watoto zikiwemo ndoa za utotoni na ukeketaji zinazokwamisha haki ya elimu kwa watoto wa kike. Nitoe rai kwa wazazi na walezi pamoja na jamii kutimiza wajibu wao katika kuwapatia watoto haki zao zinazowastahili ili tufanikiwe katika kuitekeleza ajenda hii muhimu ya 2040 ya Afrika inayolinda na kuzidhamini haki za watoto.
Kwa majina naitwa Nina Nchimbi, meneja wa SIDO mkoa wa Arusha. Lakini watoto hawa tutafanikiwa endapo tutawapa lishe bora. Sisi kama wazazi tutawapa lishe bora, lakini mbali ya kuwapa lishe bora tutawafundisha juzi mbalimbali ambazo zitaweza kuwafanikisha kulingana na mahitaji yao. Mbele yangu naona watoto wa kwaya Tanzania kwaya ambao wana vipaji mbalimbali, lakini kuna wengine huku pia nao wana vipaji mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama tutaweza kuwawezesha watoto wakaweza kupata juzi mbalimbali na kupata lishe bora ambazo sisi kama wazazi tunazitengeneza, tutaweza kufika mbali katika Tanzania yetu.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777.
339.